Akifungua kongamano la kujadili mikakati ya maendeleo huko Mbweni, Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Fedha na Mipango, Ali Suleiman Ameir, amesema kwa kuzingatia kipaumbele cha sera ya uchumi wa buluu, wananchi watanufaika na rasilimali zilizopo kukuza kipato chao na taifa.
Tunakutana na wadau wa maana taasisi za kiraia, mashirika ya kiserikali, mashirika binafsi na sekta binafsi zozote kwa lengo la kujadili sasa katika utekelezaji wetu wa maendeleo endelevu, wapi tulikwenda vizuri, wapi panahitaji ziada.
Katibu Mtendaji Tume ya Mipango Zanzibar, Dr. Rahma Salum Mahfudh, amesema mpango wa maendeleo Zanzibar kwa mwaka 2021 hadi 2026 utafanikiwa kwa kushirikiana pamoja na kutatua matatizo yanayozikabili taasisi na wadau wa maendeleo.
Kupitia mpango wetu huu wa miaka 5 tunashajihisha na tunaratibu na kufuatilia sekta zote kuhakikisha kwamba wanatekeleza mipango yao ya kisekta kwa kuangalia mwelekeo wa nchi wa miaka 5 inayokuja.
Washiriki wa kongamano hilo wamesema kushirikishwa katika mijadala ya maendeleo kutasaidia jamii na serikali katika kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Na sisi kazi yetu ni kuandikia pia miradi katika maeneo ambayo serikali inafanya kazi ili jamii iweze kuwa na uelewa, lakini pia kuweza kutambua masuala mtambuka ambayo yanaendelea katika nchi.
Na nawasihi vijana wenzangu pamoja na wanajamii wasikate tamaa katika yale ambayo wanayafikiria, yale ambayo wanawaza ya kibiashara, na hasa katika hii sera ya uchumi wa buluu.
Kongamano hilo limeshirikisha wadau mbalimbali wa maendeleo zikiwemo asasi za kiraia pamoja na taasisi za serikali, ambapo lengo ni kujadili utekelezaji wa mikakati ya kuleta maendeleo ili kufanikisha azma ya maendeleo endelevu nchini. Nikiripoti Sharif Said wa ZBC.